Lakini mmekuja na story ambayo kidogo imewasikitisha watu wengi. Mmemuua mtani lakini anaondoka Saido Ntibazonkiza.
Kaka, nataka nikwambie na niwaambieni nyie wana Yanga mliokuja na mbio za Mwenge. Yanga kubwa kuliko mchezaji. Kwanza hilo mlielewe. Sisi Yanga hatukuja kwa mbio za Mwenge. Yanga ina historia yake. Yanga ilishafukuza timu nzima. Sawa eh? Tukabakisha tukachukua kidisi kina Salvatore Edwardi, alikuwa anaitwa Dokta.
Sawa.
Na timu ilifanya vizuri.
Ndio.
Kina Silvatus Ibrahim Polisi.
Sawa.
Mimi kama Jitu nawapongeza viongozi, nawapongeza benchi la ufundi kwa maamuzi waliochukua.
Wewe.
Yalikuwa ni sahihi. Inawezekana hata mechi ya juzi kumfunga mnyama, kuondoka kwa hawa imechangia.
Jitu wana.
Nakwambia sasa, unatokaje bila bosi wako kujua?
Jitu.
Unaenda kufuata nini? Na mimi nina mechi ya big mechi. Wewe unataka kuniambia ningefungwa pale afu Saido ndo kashatoka, washaondoka huko wamekwenda kufanya vitu vyao, mimi nafikiri ningempenda Saido?
Kwa hiyo nafikiri kwamba au ulikuwa umuelewi tangu mwanzo sasa Saido, wewe binafsi Jitu.
Saido kacheza mpira Ulaya.
Sawa.
Saido sio mchezaji mdogo kama huyo Ambundo. Ambundo ameiga, lakini Saido ni mchezaji mkubwa, kacheza Ulaya.
Watu wanajiuliza mbona Saido kafukuzwa afu Ambundo kabaki wakati walitoka wote?
Ambundo mkataba bado, Saido mkataba umeisha.
Mkataba hapo ndo tueleweshana.
Hapa tuelewe. Saido mkataba wake umeisha jana tarehe 30.
Ndio.
Ambundo bado mchezaji halali wa Yanga. Ambundo hakufukuzwa, Ambundo amesimamishwa, mtovu wa nidhamu. Kesho, kesho kutwa viongozi benchi la ufundi wana uwezo wakamwita, wakatoa maamuzi aidha ya kumpa warning, sawa eh? Au naye pia vile vile akaambiwa bwana nenda Mwanza Usukumani, timu ziko nyingi. Akarudishwa kwao. Lakini Saido mkataba umeisha. Kwa hiyo mimi kama Jitu, maamuzi walofanya viongozi yalikuwa yako sahihi, wala kupendelewa. Huyu anajua sana Yanga historia yake, hata ucheze mpira kwenye ulimi, lakini kama uendi tunavyotaka sisi wananchi, we utufai.
Ungempa nini kiongozi huyo sasa aliyemfukuza, aliyekatisha, aliyesema mkataba huu basi umeisha basi?
Mkataba wake si umeisha?
Ungempa nini kiongozi huyo?
Nisikilize nikwambie mtangazaji, mkataba wake Saido umeisha, si ndio?
Sawa.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Benchi la ufundi ndio lenye maamuzi ya kumtaka Saido kulingana na nidhamu yake. Sasa mtu hatufai, kwani anabembelezwa Yanga? Yule alikuwa anacheza peke yake. Watanzania, Wabongo, Waswahili, watoto wa mjini wanakwambia hivi, mpira pasi. Saido tumecheza mechi mbili za ligi, mbona hatukumfunga Simba? Kama nyinyi mlikuwa mnatuambia kwamba Saido ana umuhimu sana, ina maana Saido muhimu kuliko Yanga? Muhimu Yanga.
Tuwaondoe wachezaji basi, baki Yanga icheze Yanga.
Tunaweza, kwani si tulifukuza timu nzima? Si tulifukuza timu nzima?
Aji tu.
Hao watoto wa sasa hivi ndio hao Laga anawaambia wanakuja na mbio za Mwenge. Sisi tunaijua hii klabu, mambo hayo ya kawaida na yashatokea. Viongozi hawakukosea, benchi la ufundi alikukosea, tena wananidai na zawadi yao.
Viongozi hao.
Yes, pamoja na benchi la ufundi.
Basi tunawapelekea salamu basi.
Maamuzi yetu sisi tunasema hivi, Yanga kwanza, mtu baadaye.
Malizia chochote basi, wanakuangalia wana Yanga. Malizia.
Mimi nawapongeza tu wana Yanga, tukae tusubiri, tuendelee na mengine yote yanotufuata ili tujiandae kwenda kupokea kombe letu.
Una Costa atakubali mumfunge mara 4 Coast. Coast United.
Kwani Coast mechi hiyo tunacheza wapi? Mechi inachezwa wapi?
Arusha, Arusha. Arusha.
Sasa Arusha.
Jirani pale na Tanga.
Kwani mimi nimemfunga Coast wapi goli 2-0?
Mkokwani.
Wapi?
Mkokwani Tanga.
Mkoa gani?
Tanga.
Mechi hii finali inachezwa wapi?
Arusha.
Tukutane Arusha tarehe 2.
Wewe.
Ndio nakwambia. Tukutane Arusha tarehe 2.
Basi asante sana.
Nashukuru, asante.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia